Meneja, on next one ni kwamba mwaka 2025 umekuja wa kipekee kwa Harmonize, lakini pia umekuja kitofauti kwa sababu ukienda katika page yake ya Instagram kuna baadhi ya vitu Harmonize ameweza kuvipunguza, lakini pia kitu kingine ambacho Harmonize amekuja kukiongeza katika mwili wake ni kubadilisha style mpya ya nywele I mean, na wanasema kwamba ukimwona Harmonize kasuka nywele basi ndio yule Harmonize wa mwaka 2019 20 wa Afro East, yani kwamba ni Harmonize mwenye hasira kali. Nadhani kwamba meneja pia umeona mwaka umeanza, Harmonize kashazama studio, kuna magoma mapya yanakuja, maalbum pengine yanakuja. Wewe ni mtu karibu wa Harmonize, tusanulie hii issue.
Kwenye maisha kila mmoja anapanga kile ambacho anaamini kinakifanya kinakuwa sahihi.
Yeah.
Kwa upande wa Harmonize nakumbuka alipoanza muziki alikuwa anasuka. Si ndio? Alipokuwa na Kajala kama alimkataza kataza fulani hivi vitu fulani hivi, unajua zile?
Yeah.
Yes, ila baadaye kweli akaja kunyoa na akawa kijana fulani hivi wa mezi, au sio bana? Kwa hiyo hata mimi nimeona kuna baadhi ya post nyingi kazifuta, kaacha tatu kama sikosea hizi. Kama sio tatu nne kwenye akaunti yake ya Instagram. Na nimeona alivyobadilisha nywele vile vile, sawa. Safi, kwa msanii unatakiwa ujibrand kadri siku zinavyoenda. Msanii unatakiwa uwe na maono, mafansi wako wakuone ni mtu wa tofauti kila kukicha. Kwa hiyo kwangu mimi alichokifanya Harmonize, shout out, kabadilisha mtindo wa nywele, kabadilisha system ya account yake ambayo sijajua mpaka sasa hivi ataitumia kwa namna gani, sababu kila mmoja na maisha yake.
Yeah, sure.
Na mwingine mwaka ukiisha anaweza kukuta anatoa furniture zote za ndani, aenda kwa hapa maskini, anachukua zingine mpya anaweka ndani. Kila mmoja huwa na mfumo wake wa maisha. Unajua zile?
Yeah.
Yeah, kama hivi matajiri wengine vile vile wakiwa na magari yao ya zamani wanaenda kwa hapa mtoto maskini, mtoto yatima, mengine mapya. Unajua zile? Kwa hiyo kila mmoja na mfumo wake.
Yeah.
Kwa hiyo kwa Harmonize mfumo wake ambao ameuchagua, mimi kwangu mimi respect, kwa sababu ni msanii anatakiwa abadilike kadri siku zinavyoenda. Yes, amuone mwenzake sasa hivi ana ndevu, maana nini? Sasa yule sasa alikuwa ana ndevu, kafuga ndevu, kafuga ndevu, kafuga ndevu. Sisi tunajua jinsi gani ndevu zile tunazofanya fanya mpaka zinakuwa. Kwa hiyo kila mmoja huwa na maono yake. Kwa hiyo kwangu mimi nimependa alichokifanya Harmonize, haswa haswa alivyobadilika kimuonekano, haswa nywele. Yaani ameturudisha yule wa Afro nini sijui yule.
Afro East yule.
Yes, bonge la Mnyamwezi. Nimependa ile kitu. Yes, japo kama bado hajaanza kujiachia.
Na kama unakumbuka mwaka 2025 Harmonize alisema msanii pekee atakuja kuileta tuzo ya Grammy. Ndio tunaanza mwaka huu hapa. Unadhani kwamba ama unaona kweli alichosema Harmonize katika huu mwaka atatimiza?
Kwenye maisha lazima uwe na ndoto. Kama una ndoto wewe sio binadamu sawa na hujakamilika. Yeye alisema na 2024 bana ikifika 25 26, alisema 25 26. Si ndio bana? Grammy itakuja. Kama Grammy haijaja, basi itakuja BET, sio kwa ubaya.
So kama sio Grammy basi ni BET.
Itakuja. Sio kwa ubaya. Maana yake ametuambia au ametusanua. Unajua kabla hujapiga hatua au kabla hujafanikiwa utakuwa na baadhi ya ndoto ambazo mwenyewe unakuwa umezipanga. Nikisha kuja kupata hiki nitafanya hiki, nitafanya hiki, nitafanya hiki. Na mzee, nikifanya hivi itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi. Sawa? Na mara nyingi Allah anapenda sana ndoto ya mtu.
Yeah, sure.
Na ukipambana mpaka jasho la damu, mwisho wa siku Allah akikuona na kweli unapambana kwa huyu huyu subiri nimpe huyu. Anakubless. Nasema sijui. Kwa hiyo huwezi kuwa na mafanikio bila kuwa na ndoto kabla. Lazima uwe na ndoto bana, mimi baadaye nikipata pesa nitafanya hichi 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 na hichi. Mimi kama nakumbuka mara mwisho toka na Aso nilisema kwamba nikisha kuja kupata pesa nitaenda kusaidia watoto yatima. Ndio?
Yeah.
Mwaka jana nimefanikisha hilo swala.
Yes. Yeah.
Kila mmoja na ndoto zake. Unasema sijui? Yeah, kitu kama hicho. Kwa hiyo Harmonize alivyosema kwamba atatuletea na Grammy 26 20, no 25 26. Basi mimi naamini hata Grammy akikosa BET itadondoka. Yes. Yeah.
Lakini pia na hii kauli ambayo nimekuwa nikisikiza kwa watu haswa katika comment kuhusiana na muonekano mpya wa Harmonize ni kwamba ni kama Harmonize kachafuka hivi fulani hivi. Harmonize ana hasira. Ukiangalia katika mwaka 2024 Harmonize kafanya balaa kiso balaa lile zito ambalo tunalijuaga. Ni kama vile Harmonize huu mwaka kama kaupania fulani hivi.
Kwangu mimi Harmonize toka atoke uchafuni ni mkali mpaka hapa alipofika. Hajawahi kupoa. Yaani toka atoke uchafuni nakumbuka ni 2019 alipotoka uchafuni, si ndio?
Yeah.
Toka atoke uchafuni mpaka sasa hivi Harmonize amekuwa mkali juu ya mkali. Sijaona kama Harmonize amedrop kimuziki. Unasema sijui? Kwa hiyo naamini huu mwaka atakuja kufanya mambo mazito mno. Ndio maana nikwambia huu mwaka ni wa makolabo makubwa nje. Sawa? Ndio maana nimekuambia ataleta Grammy 25 26.
Maana yake atachachuka sana kama ndimu ambayo ndio imetoka kuiva sasa hivi au mbichi. Umesoma sijui? Atatoa magoma makali, sawa bana. Atatoa ngoma kali, atatoa collab kali. Na kama nilivyo kama mara ya mwisho tuna collab na Burnaboy itatoka mwaka huu, au sawa bana? Tuna collab na Nicki Minaj itatoka mwaka huu, umesoma sijui?
Road Boy
Tuna collab na huyo Rude Boy, sijui Rude Boy sijui hapa ambaye mimi na P Square, au sio bana?
wa Mr. P Square. Yeah.
Inatoka safari hii, kuna goma na Wizkid inatoka, kuna goma na Burnaboy inatoka, kuna goma na Don Jazzy, wewe unafahamu?
Big Big Don Jazzy.
Linadondoka. Anamiliki lebo mpaka Lema anamiliki. Sasa wewe jiulize, Lema anamilikiwa na Don Jazzy, alafu Lema anapiga show mbele ya Messi. Wewe uogope? Au tamasiala ni kiumbe hicho babu.
Lakini pia inasemekana kwamba katika huu mwaka pia Harmonize anakuja kurelease albamu yake. Inavyosemekana pia katika vyanzo vyangu vya habari vimenipatia hiyo story.
Albamu inatoka mwezi wa 6.
Mwezi wa 6.
Mwaka huu.
Albamu ya 6.
Albamu ya 7.
Ya 7. Kwani ana albamu ngapi sasa?
Si anatanga na mama ya 6 au?
Ya mama ya 5 ile.
Ya mama ya 5? Sio ya 6.
Sidhani kama ya 6, ni ya 5 bwana.
Haya, tufanye ya 6. Mwezi wa 6 inatoka. Labda nikupe ombea.
Ndio atakuwa msanii wa kwanza kuweka historia zaidi.
Sio msanii wa kwanza, mpaka sasa hivi ni msanii wa kwanza kutoa albamu 5 toka nchi tupate uhuru.
Na atakuwa anazidi kuweka historia yake, si ndio?
Anaweka, yani yeye anaweka story mwenyewe na anavunja rekodi mwenyewe. Toka tupate uhuru, nani ana albamu hata 4 au 3? Nchi. Visingo singo tu hivyo vinawapapala mademu la watoto hizo wanatuchukua chukua mademu zetu mtaani kwa tumwaga maji na vidinga vikali, baada ya muda fulani chwe hamna kitu.
Yeah.
Msanii ni albamu. Unasoma? Na mimi naamini kwamba Harmonize ndio ambaye amekuja kuwafungua macho wasanii wa Bongo Flava kwamba hivi visingo singo hivi visingo singo hivi havina mpango, kwa sababu singo inaishi mwezi mmoja au miezi miwili. Albamu inaishi ndani ya miaka nenda rudi kwenye damu. Umesoma sijui? Hata kama kipindi fulani nyimbo zako huna, umedrop mziki, huwezi kuimba, huwezi kuandika tena, tunapakua albamu yako. Maana kuna nyimbo nyingi tutakuwa tusikiliza. Umesoma sijui? Unajua albamu wasanii na wasaidia vitu hivi vingi, kimoja kwanza au viwili. Cha kwanza, msanii unavyokuwa kwenye moto, unavyodrop kimziki, si ndio bana? Albamu zako ndo zinakusaidia kuuza, unapata la kula. Sasa kama una visingo singo tu, visingo singo tu, visingo singo tu, vikishapepea ndani ya mwaka unakula nini? Kwa hiyo Harmonize ndio msanii ambaye amekuja kuwaaminisha kwamba wasanii wa Bongo Flava albamu ndio kila kitu. Albamu ndio heshima. Mzungu hawezi kukuelewa bila albamu. Umesoma sije? Ndio maana jamaa yenu anafanya kazi miaka yote, akaenda Marekani anachezea kwa nini? Wanamuuliza bro, na albamu ngapi? Na albamu moja.
Hivi albamu ndio kipimo cha kumjua huyu ni msanii ana uwezo?
Wazungu ambao wameandaa zile platform kule za mauzo ya muziki kwa wasanii wanaangalia albamu.
Album. Only that.
Yes, albamu. Yaani wewe ukiwa na albamu hata kama ikawa ieleweki, mzungu anakuelewa. Anajua yes number 1.
Na hata kama hakuna magoma makali katika album.
Huwezi kutoa albamu bila kutoa magoma makali kwanza. Yaani albamu inakuja baada ya wewe kwanza kuhiti. Huwezi kutoa albamu watu hawakujui hujui. Sasa tusikiza na albamu yako. Umeelewa sijui? Kwa hiyo Harmonize ana jeuri ya kutoa albamu nyingi kwa sababu ana hiti nyingi.
Yeah, sure.
Wanamsikiliza watu wengi sana. Umesoma sijui? Na ngoma ambazo Harmonize anazoziimba kwenye kawaida na tofauti na nyimbo ambazo anazitia kwenye albamu. Umesoma sijui? Lakini unakuta mtu ametoa albamu, sio bana, anachukua single zake zaidi ya 6, anaziweka kwenye albamu tena. Hizo nyimbo zilishachuja bro. Sawa? Kama albamu na ngoma 12, chukua ngoma zako za zamani 3 weka. 9 zote tuachie wenyewe mpya. Alafu badilika. Umesoma sijui? Kama albamu na nyimbo 18, si ndio bana? Chukua nyimbo 4 weka, 14 ziwe mpya. Ndio inavyotakiwa albamu. You know what I'm saying?
Yeah, sure.
Kwa sababu kuna mahiti ukiweka kwenye albamu, hata kama mtu asikoja, kumbe albamu ni ya huyu, kumbe ndo huyu.
Yeah.
Umeelewa sijui? Unatembea. Lakini mwisho wa siku msanii wenu mkubwa bana albamu moja tu. Sawa? Sasa msanii anatambulika ni albamu. Sio Tanzania, sio Afrika Mashariki, sio Magharibi, sio West, sio Asia, sio dunia. Albamu. Albamu kwanza. Na ndio maana msanii wenu anashindwa kuperform mbele au Ulaya. Hana albamu, ana albamu moja tu. Afu albamu yenyewe ieleweki from Tandale sijui from nini sijui. Albamu unaweza kuita from Tandale. Yaani mzungu anakuza from Tandale maana yake nini? Wewe unamjibu kitu gani?
Mzungu from Tandale.
Wewe unamjibu nini?
Sinatokea Tandale.
Wapi? Kwa Tandale. Ndio albamu inatokea Tandale.
A boy from Tandale.
Sawa, ndo albamu ya mwanaume inatokea Tandale, si ndio? Nini?
Album
Tafsiri hapo sasa.
kwamba
Hiyo sijui boy sijui from Tandale maana yake nini? Ndo mzungu sasa, mzungu anakuuliza maana yake nini? Wewe unamwambiaje?
inatokea Tandale.
Wajitahidi kuweka kichwa cha habari kwenye gazeti albamu zao. Tofauti na hapo watafeli. Mario, unaona Mario? Albamu yake amehitaji.
The Godson.
Maana yake Lazima itembee, mtoto wa Mungu kweli.
Mtoto wa Mungu.
Umesoma sijui? Yaani lazima itembee kwa sababu hata Allah mwenyewe anajua yes, dogo amebariki na amebarikiwa. Umesoma sijui? Sasa wewe unakuja kusema sijui boy Tandale sijui nini sijui kufanyaje sijui. Pua nini? Na ndio maana mwisho wa siku mpaka sasa hivi wazungu wanashindwa kumuelewa, anashindwa kupata collab za watu wa maana Ulaya. Sawa? Wanamuuliza kuna game una miaka mingapi? Na miaka 17. Una albamu ngapi? Na albamu moja. Mzungu anakuambia pita kule. Utufai wewe. Umesoma?
Yeah, sure.
Lakini Dogo Janja ametoka na 19, sasa hivi na 20 ngapi? Na 25. Miaka mingapi hiyo? 8 9.
Miaka 9 huu.
9. Ana albamu ngapi?
Hii, kama unavyosema kwamba itatoka mwezi wa 6.
Kwa hiyo 9 kutoa 5 baki ngapi?
4.
4. Ndio mwanaume huyo. Ana miaka 9 na ana albamu 5. 5 9 ukitoa 5 baki 4. Iko ndo kidume hicho kinachowakilisha muziki hapa Tanzania. Unasoma sijui?
Alright.
Haya, albamu moja moja toa ngapi ili upate 2? Au moja toa ngapi ili upate 0? 0. Hamna kitu. Umesoma? Lazima iende, yaani unajua nilimsikia nani yule anakuambia mwaka uliopita ni namba shufwa. Namba shufwa kwa wale walioenda shule maana yake ni namba ambayo inagawanyika kwa 2, kwa 1, no, kwa 2, kwa 4, kwa 6, 8, 10.
Yeah, kwa mbili na yenyewe.
Haigawanyiki kwa 11.
Yeah.
Yaani unajua zile, lakini hii namba witili ni 2025. Kwa hiyo kazi tunayo.